So what do you do? Okay. Continue. Okay. Tafanyaje na mimi?
So ikichukua hizo unaona vidole.
Na
Hapana. Wewe si hapa.
Karibu aigil.
Sasa hapa chifu tunaona nini?
Ni watatu.
Wote.
Kuna mmoja amepasuliwa kichwa. Kore no inkai doyo. Kuna mwingine hapa anauzauza tu machungwa.
Wote watoto hao watatu ni walemavu. Wako na kadi ya ulemavu? Iko kadi?
Keeta enkadi ormaiman.
Na vile tumetembelea yeye, tumekuja tuone vile anaishi. Yeye anapata hiyo pesa.
Amesema hiyo pesa anasaidia mimi kwa njia yote. Anaweka ndani ya simu 2000 na kwenda kutoa kwa Malei. Hiyo siku kama mimi hauna unga nitapata, kama hakuna sabuni utapata, na sikuomba watoto. Mungu anapewa mimi. Hapana kubariki kama nakuja tariki 1 napata. Basi naitabariki.
Leo tuko hapa Kajiado, tuangalie wale wazee wetu kama wako ama hakuna. Lakini vile mumeona wazee hapa Kajiado Ilbisil ni wengi, wazee ambao wako na morale mzuri. Kwa hivyo tumekuja hapa leo na mitambo hizi ambazo tumenunua ili tuweke wale wazee wetu wote ambao wako kwa mradi huu wa serikali wa Inua Jamii, tuwaweke katika huo mradi ili tuwaweke katika hiyo machine ili tuwe tuchukue fingerprints zao ama vidole zao, tuweke kitambulisho hapo ndani, hakikisha ya kwamba wale watu kwa kweli hii pesa ya serikali inalipwa ni wale watu ambao wako, ili tuepuke na kupotea kwa pesa ya serikali. Na hii kazi tutahakikisha kwamba tumeifanya katika Jamhuri ya Kenya nzima. Hii mwezi wa 6 wote, hiyo ndio kazi tutakuwa nafanya, ili wale wametoka katika program pia tutapata nafasi ya kuwaongezea katika mradi, ili mwishowe tusije tukakaa mradi na watu ambao ni wachache. Na tunazungumzia wazee 1,200,000, 1.2 million ambao tunalipa hiyo ambao wako katika huu mradi wa Inua Jamii.
Anasema yeye anasaidia sana, anasema Ruto ongezea kidogo, ongezea kidogo. Amu hii pesa amesaidia mimi, lakini ni kidogo. Yaani, ongezea tena na tena. Saa hii ni mzuri. Hii kati ya mbeleni hiyo watoto wamechukua, hata watu wamechukua. Hii saa hii wameingia hiyo simu yangu, anaenda peke yake, wametoa. Wamesaidia sana sana sana, anafurahi sana. Mbeleni wametoka hiyo meto, wametoka hiyo mbali kidogo. Hii 2000 wamesea pea. Hii saa hii wameingia hiyo simu yangu, anasaidia sana sana.
Nashukuru sana serikali yetu ya Ruto, umesaidia sana kwa kitu hiyo pesa ya wazee, anasaidia sisi sana, lakini ni inashukuru sana, anasaidia na watoto yetu na kazi ya matumizi ya wazee, lakini naona ni kidogo. Naomba serikali yetu ya Ruto saidia sisi, ongezea kitu kidogo, kwa sababu naona hii matumizi ya siku hizi yanakuwa zaidi kubwa kuliko hiyo wakati ingine. Wakati ya zamani hakuna matumizi mingi. Siku hizi matumizi ya chakula, ya maji, matumizi yoyote. Naomba iongezee kidogo. Nashukuru sana hiyo serikali yetu.